Bwana Dunduliza bwana, ni zile tips ambazo zinachukulika, zinaweza zikatekelezeka kirahisi, kwamba mtu akifanya maamuzi sahihi anaweza akafanya.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo sizungumzi kwa ujumla wake. Wewe ni mtu ambaye ni mjasiriamali pia, umefanya vitu vingi na unaendelea kufanya vitu vingi sana. Unafungua sehemu yako hapa, unasema distilleries, una vitu vingi unavifanya na unaendelea kuvifanya hata kwenye issue ya sanaa na uigizaji upo, yani you are everywhere.
Ndio.
Kitu gani unaweza kumwambia mtu, nalenga Gen Z, mtu ambaye ametoka chuo, anataka anafikiria kuajiriwa because amezoeshwa hivyo. Ni unamshauri nini, ushauri ambao anaweza kaichukua kaianza kuifanyia kazi na ikamletea manufaa ndani ya miaka miwili?
Okay, labda kwa ufupi kabisa. Unajua unatakiwa ukiangalia kitu chochote kilichokuwa mbele yako. Kitu chochote ambacho unaweza kukiangalia peke yako. Yaani ukiwa mwenyewe au hata ukiwa na watu. Usikiangalie kama hii ni mic au nikimwangalia Barbara. Mimi nikimwangalia Barbara nataka nimwambie baada ya kipindi, nimwambie bana, na duka langu Kariakoo pale kuna nguo kibao. Tayari napita na Barbara hela yake na you know.
Sawa sawa.
Yaani kila kitu kiangalie kama fursa. Usiangalie kwenye positive zaidi, positively kuliko upande wa negative zaidi au ile normal way. Kwa nikimwangalia Evans, nikimwangalia hivi kabisa. Kwanza hapa namuuzia Salam mic nani za headphones naweza. Yaani chochote. Kwa hiyo before hujawa kwenye ile ya 9 to 5. Nikisema 9 to 5 maana yake ni mtu ambaye anakuwa yuko kazini anaajiriwa.
Siku nzima ya.
Lakini unaweza kutengeneza mazingira mengine ya kuweza. Siku hizi kuna urahisi sana kwenye kudunduliza. Si unasema nani? Kipengele nani?
Ndio.
Unaweza ukafanya vitu vya online vizuri tu kabisa.
Kabisa. Wakati uko kwenye 9 to 5.
Bado uko kwenye 9 to 5.
Kweli.
Yeah.
Yes.
Badala ya kuchezea simu wakati ambapo uko pale, kumbe unaposti.
Kwa ndio kwa ufupi. Unaangalia, unatukana watu na au no, not even kutukana, yani unaangalia vitu vingine ambavyo havina nani. You can organize yourself. Unaweza ukatengeneza page ambayo unaweza ikakuingizia hata hela kila siku. Huwaga nasema make sure kila siku ingie hela.